Na hakuna mtu ambaye anastahili kutisha mwenzake. Hakuna mtu ambaye anastahili kutisha kabila tofauti.
Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya.
Sisi zote ni Wakenya na Mwenyezi Mungu anajua ni kwa sababu gani alituweka pamoja kwa nchi ambayo inaitwa Kenya. Sio kuja hapa kutugawa na kutupiganisha. Hiyo sio haki. Na nataka niseme hivi kwa sababu
Jana kuna jamaa amezungumza na mimi niliudhika sana. Mtu ambaye tulipatia kura tukampatia heshima kama rais wa Kenya kwa miaka 10, hata hakuwahi kanyaga hapa Dadaab siku moja kwa maisha yake yote, na amekuwa rais wa Kenya, hajawahi kukuja hapa. Ati anakimbia pale anaanza kutuambia oh, sijui program gani haifanye kazi. Wewe mkiwa na huyo rafiki yako Matiang'i, wakati mlikuwa katika uongozi wa taifa la Kenya, mwili ya watoto ya watu ilikuwa inapatikana kule River Yala, ilikuwa inapatikana kwa misitu. Hapa Dadaab watu walikuwa wanachukuliwa kila wiki, alafu sasa unaanza kutuambia nini? Ati
Mimi hii siasa ni ukweli. Ya? Tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko.
Ati oh sijui nini ama nini. Wewe kuwa mkarimu bana. Angalia na ujifunze kwa wazee wale wameoccupy hiyo kiti ya rais. Wakati mzee Moi alienda retire, mliwahi kusikia akiongea siasa?
Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya.
Wa bora kuliko binadamu Voi na Taita Taveta, wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale walituchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, nawaambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua.
Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema.
Wakati mzee wetu Kibaki marehemu alienda retire, mlimuona akijiingiza kwa siasa ya upuzi? Wewe Uhuru bana, kuwa muungwana na uheshimu wa Kenya.
Sisi kama taifa, na ni vizuri tuambiane ukweli, kwa sababu tusipoongea ukweli tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii. Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu.
Nimemuona Uhuru Kenyatta akiongea. Hey, nimeangalia Uhuru. Let me ask you, because pengine mara nyingine ninaambiwa ninasema maneno ambaye haifai. Niko na swali moja tu kwa Uhuru. Kuna kitu mzuri umewahi kuona William Ruto amefanya Kenya hii?
Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea.
Sikura lazima ijae. Isipojaa tunajaza na watu.
Nawaomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee.
Nataka nyinyi kama delegates wa UDA, wakati utakuwa kwa polling station, jaribu mfanye ukarabati ile ya hali ya juu. Ukarabati ya hali ya juu. Mwibizi kura muhe Ruto. Kali niweza mkuibaza, mwibaza kura ni muha, no, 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 no.
Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Mimi nawauliza hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera, tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi.
William Ruto atapita asubuhi. Na huwa mimi naambia watu hiyo kura tutajaza. Ama namna gani? Hata isipojaa tutafanya nini? Tutajaza. Kwa sababu nyinyi wote si mtapiga kura.
Na tusibague wananchi. Tuuze sera zetu, kazi yetu.
Hatuwezi kubali watu wengine watufanyie madharau na tuwache utumishi wetu. In fact, if you are not careful, if you are not careful, we will do years. I want to tell you this. A Somali man will become the president of this Republic of Kenya.
Kwa sababu unashindwa. Haihitaji mtu awe ni mwerefu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii, kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Sisi tulijaribu kwa vile tuliweza.
Kuna kitu yoyote umeiona? Because every time you take the microphone, my brother and our former president, you speak as if when you were president we used to live in heaven. Maybe you don't know. We equally suffered when you were president. Let me tell you, things were terrible before you became president. Let me inform you, President Uhuru Kenyatta, farmers used to buy fertilizer at 7,500 shillings when you were president. Today, when William Ruto is president, they are paying 2,500.
Nyinyi pia deal with the issue. Na issue ni simple. Wenzangu, issue ni simple. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndio shida. Ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na ya nini.
Wengi watafunja redio zao, wengine watafunja.